Wamejifungua watoto wenye midomo mirefu sana. Hiyo imesababishwa na umbea wakati wa ujauzito. Wananchi wa Ushirombo iliyopo mkoani Geita wamevamia makazi ya kunguni walioiba gunia tatu za mpunga na kufanikiwa kuua kunguni wawili, huku kunguni mmoja akitoroka na baskeli ya mwenyekiti wa kijiji hicho.
Haya, Abeli kakae kwanza utulie. Sasa DJ, twenzetu na hiyo ngoma hapo. Hey, magambo hapa au sio bwana? Hey, Chimlenga salimia kwa Kichina. Ni wiso igiyuma.
Tunaipongeza serikali ya awamu ya sita, uchaguzi ujao tunaongeza, tushampata komando wa vita, CCM imeleta mabadiliko, hakuna tena mahangaiko, naibu waziri ameleta mabadiliko.
Biteko. CCM ni chama ambacho ni namba moja, kikisema kinatenda tena kwa mara moja. Afuelelo bonyamana kubutanzoji. Hii CCM yani edenamboji inajenga miradi mikubwa, yani hatari. Shahidi ni sisi na vyombo vya habari. Hii iko vizuri, yani hii serikali itajenga hadi nyumba zenye lipu ya sukari. Karibuni wageni wote mliotii, naona mmependeza safi kama BOT. Piga kelele kama we ni CCM ambaye yuko kimya hamo beha kama yemu. Bukombe tuna raha, tuna naibu waziri mkuu, wananchi wakimuita anawasili ili kusikia kero na nini kinachojiri. Mimi nahisi ni moja ya mitume, sio siri. Kazi yake ni njema, hatunaga wasiwasi. Ndio maana maendeleo hapa yako waziwazi. Mashule, hospitali yani yamejaa tele, tunabebwa na ambulance hata kama ni upele. Amefanya Bukombe imebadilika sana, hadi vikongwe wanatamani kuwa wasichana. Vijana maisha safi hata kama ni lofu. Sasa hivi mpaka na waha getoni wana masofa. Amejenga madarasa, amejenga pia vyoo, watoto wanafaulu zimetokomea fo. Siku hizi wanapata mia mpaka kinapo, wakati kila mtihani ni kuzungushiwa o. Wasungu walikuwa wafaulu mitihani, matokeo yakitoka ni kuguna hii mtihani, mitihani migume tugone hansi mitihani katari kati mananasi, na tunamuombea kwenye activity, wanamuombea mpaka wauza matikiti. Kiukweli Biteko unaupiga mwingi mpaka huyo dada amedondosha wigi, na palipo na ukweli sisi lazima tuseme. Bukombe na maji, lami, umeme, na naibu waziri ndio anayepigania. Kiongozi mwenye upendo hajawahi kutokea, anahudhuria misiba, kagua madaftari, kwenye mifungo yote tunakula naye futari, na kwenye mwaka mpya tunakula naye wali. Siku hizi hadi mbwa wameikalili gari. Hongera na madiwani zokwitobine bonoge, mnapigaga kazi, mko tayari mlogwe na mnahakikisha kila kata wamepata. Sasa nasikia la sijui nianze kuukata, niwaambie wananchi CCM imeamua kila changamoto haraka kuzitatua. Inataka kila mtu amiliki mkwanja, kitambi awe nacho mpaka na mziba panja. Hawa viongozi hakuna mzembe, mama anapangua anapachika majembe. Ukiwa mzembe kwa Samia hustawi. Sawa kumtaja Yesu kwenye sherehe ya wachawi.
Sote tunaipongeza serikali ya awamu ya sita, uchaguzi ujao tunaongeza, tushampata komando wa vita, CCM imeleta mabadiliko, mabadiliko, naibu waziri ameleta mabadiliko.
Biteko hata kwenye madini alidhibiti makafiri. Samia kamwamini awe naibu waziri, na alikuwa makini na watu wachakachuzi ili tusiuze ng'ombe kwa kesi ya mbuzi. Na uchaguzi ujao motuelile, tusipochagua Biteko na motonyelile, hakuna kujitenga kama kidole gumba. Sawa, Mungu yuko Yanga, wewe unaenda Simba. Tunaye mkuu wa mkoa Shigela yuko imara, mumpelekee na kuku kabisa, kuta anakula. Ana mipango safi Geita iwe ya mfano. Hebu njoo tugonge tano kama kuna uwezekano. Kwa kweli Bukombe tulipata mbunge ambaye hakai kimya kama vile Litunge, na mkuu wa wilaya wanashirikiana naye Injinia Muragiri. Bukombe isichakae, zimechongwa barabara jatogilwe nzobe olokamanyana johaye doto oye jolela pyenzobe ngojifunya makoye. Na kauli mbiu ni kusema na kutenda, yani maana yake ni kutatua ajenda. Hongera sana kwa yote uliofanya. Hebu cheka tu Biteko wa kuone hata mwanya. Hongereni viongozi, muendelee na kazi hiyo. Tunataka mgeni akifika tu agune yo, hii ni Bukombe au Yerusalemu? Kumbe ni ilani inayofanywa tu na CCM. Hongera na marais wa awamu zote tano, mmeitumikia vyema serikali ya Muungano. Sasa tuna Samia naenda kila hatua, anaboresha kila kitu, kaleta hadi Loyotua, ameboresha elimu, zimepungua F, na tumuombee sana aishi maisha marefu. Hata ukienda mbinguni kula nakokaa Yesu, picha za wachapakazi ukosi ya mama yetu, na waliopigwa mimba wakazaa warudi shule. Hapo kina mama naomba vigelegele, halafu mkononi tupige kama mayele. Tusomeshe mabinti watimize ndoto zao, usimzuie kusoma, huenda takuwa rais. Na hii tabia huwa wanayo Wasukuma, eti uko shule batajaga abakema. Pamoja na hayo mambea yakosagi, hata ufanye nini mengine hayalizikagi. Utasikia huyu rais simuelewagi. Sasa sijui Anataka rais mnywa konyagi. Kama unampenda mama usione aibu. Karibu tucheze kesho, tuweka karibu. Samia anaongoza nchi kwa utaratibu. Siku hizi hadi Wakuria wanaimba taarabu.
Sote tunaipongeza serikali ya awamu ya sita, uchaguzi ujao tunaongeza, tushampata komando wa vita. CCM imeleta mabadiliko, hakuna tena mahangaiko. Naibu waziri ameleta mabadiliko.
Biteko Bingwe magambo hapa usio bwana.
Haya, Magambo, naomba upite meza kuu.
Imlenga Kutoka Bukombe Geita wewe.
Makofi mengi kwa Magambo. Tutamleta baadaye, naomba mtulie.
Tobine bonoge, mnapigaga kazi, mko tayari mulogwe na mnahakikisha kila kata wamepata. Sasa nasikia la sijui nianze kuukata.
Haya, DJ naomba utulie huko. Bukombe oye! Samia Suluhu Hassan oye! Doto Mashaka Biteko oye!